Hivi jamani, hili tukio la Sonia kumchukua Karobo kwenda kwenye refreshments for 3 days ni tukio halisi, ndoto ama ni mawazo ya mtu ana think what will happen to the next episode? Nafikiri kuna kitu kimejificha hapa ndani na sina uhakika na usalama wa Karobo huko aendako. Lazima anakwenda kutengenezewa tukio baya na zito. Inawezekana akaenda ama akapelekwa kwa mganga mzito, halafu akaondolewa kumbukumbu za kumsahau Mdoli pamoja na baba yake. Mwisho wa siku akasema mimi hawa siwafahamu, namjua Sonia peke yake. Hii ni mbaya sana. Sonia sio mtu mzuri, haiwezekani hata siku moja. Na ndio maana Kizibo amesimama upande wa kaka yake kumfukuza Sonia pale ndani. Anyway, kwanza kwa wale wote ambao umefurahi kuona Mdoli amembebea mimba baba Karobo, ni very big surprise. Tunapaswa kuenjoy na kumpongeza Mdoli. Itakuwa bora kama utalike video hii halafu utaandika comment yako, Mdoli hongera, umetupatia kile ambacho mashabiki tulikuwa tunakitarajia. Nimefurahi sana by the way. Anyway, leo tuna concept kadhaa. Hiyo ni concept ya kwanza ikijaribu kugusia namna ambavyo Sonia anaweza kumtenda vibaya Karobo. Then tukija kwenye concept ya pili, Lufa na Fashion, tumeyatazama mazungumzo yao, yameonyesha kuna ukinzani katikati yao na huenda Lufa akawa ana plani moja matata ya kumfanya Fashion aweze kuumia zaidi, ambacho mimi nafikiri ni kibaya zaidi. Itokee Nasra ana mimba ya Fashion halafu Lufa akawa ameharibu jambo. Hii ni mbaya na ndicho kitu ambacho mimi nakithink hapo mbele. Anyway, hiyo concept kuna baadhi ya mambo ambayo hapo nyuma yametokea, nijaribu kuyazungumza, kama utakuwa na remind vizuri basi itakuwa ni best, na hii itakuwa imeishia katika nafasi hiyo hapo. Lakini concept ambayo itajadiliwa kwa kina ni pale ambapo kumekuwa na sintofahamu, Kizibo kuwa na amini kuwa mkali kwa Sonia. Lengo lake kubwa ni nini? Yaani kwa nini Kizibo anaonekana kuwa mbogo kwa Sonia? Sio hapa tu, yes, tokea mwanzo, lakini hapa pamezidi zaidi. Kuna namna ambayo Kizibo anaitengeneza, nitakwambia hapo mbele. And concept ya tano, Remi ameonywa na kichupa au kisoda kwamba asije akajaribu kumdhuru Karo kwa namna moja ama nyingine, na ili aweze kuachwa huru lazima asimguse huyo mwanamke na amwache akiwa na maisha yake. Sasa Remi ni mtu wa kujaribu sana. Yaani huwa anajaribu ili aone kipi kina happen. Sasa yakimtokea puani akawa bubu kama baba yake mdogo na Mdoli, itakuwa tamu hiyo. By the way, hizo ni concept tano ambazo leo tutazijadili, lakini naomba nikudokeze kitu. Inawezekana mimba ya Mdoli ikaja kuharibika hapo mbele ya safari. Usinungunike, nisikilize kwa makini, utanielewa tu. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizi concepts tano, lakini kuna moja tayari nimeshaivunja vunja hapo mwanzoni, imeweza kueleweka. So let's look forward what will come. Tukianza na concept ya kwanza, Mdoli ana mimba ya Baba Karobo. Ni jambo zuri na ni mwitikio mzuri ambao I think nilikuwa nikijaribu ku tafakari zile ambazo moments I mean, ambazo Mdoli alikuwa akizionyesha kwa Baba Karobo, mara apendi harufu hii, mara hivyo, si unajua eh? Nikasema huyu kuna kitu. Na kwa wale waliopo Facebook kwenye account ya Kibox Media, nimeshawahi kuposti siku moja nikasema kile kipindi Mdoli amejizimisha pale chini, niliwapatia code nikasema mkija kusikia Mdoli na mimba wala msishangae. Sasa imekuwa ni kama surprise, lakini nikasema hivi, kwa kuwa Mdoli yupo na vita nzito kati yake na Sonia na Karobo ameweza kuondoka na Sonia, hapa kuna mambo kadhaa nitajaribu kuivunja hii concept ili ikae kwa head. Uwezekano wa Karobo kutendwa Jambo lolote na Sonia ambalo linaweza likamwathiri aidha kiakili au kimwili ni mkubwa sana. Na mawazo nilionayo, uwezo wa kumuua Karobo ni mgumu sana. Yaani kwa maana Sonia kuweza kumuua Karobo haitawezekana, ila lazima ataenda kumtengeneza katika namna ambayo huenda ikaibua ugomvi mzito kati ya Mdoli na Baba Karobo. Na kuhusiana na ishu ya mimba ya Mdoli, iwezekana kwa sababu tunajua Mdoli ana ulinzi mkubwa sana wa kimizimu, kwa hiyo aina yote ile ya dawa ya kichawi ambayo inaweza ikamfikia haina madhara kwake, si ndio? Lakini nikasema kama ikatokea Sonia akaenda kwa mganga ambaye ana upper class katika utendaji wake wa kazi, lazima anaweza kuathiri mimba iliyopo ndani kama atasikia ABC za hapo nyumbani. Sijui kama nipata? Yes. Kwa hiyo tutegemee mambo mawili katika hizi concept ambazo nimeziunganisha kwamba mimba ya Mdoli inawezekana ikawa salama lakini isiwe salama kwa sababu ondoka ya Sonia na Karobo inaweza ikaleta madhara makubwa sana hapa nyumbani. Those nikauliza pale mwanzo, hivi jamani, hiki kitendo ambacho kinaonekana hapa cha Sonia kuondoka na Karobo ni ndoto, ni mawazo katika akili ya mtu ama ni uhalisia? Na kama ni uhalisia, basi tujiandae na mambo mazito hapo mbele. Na tukija kwenye concept ya tatu, Lufa na Fashion, nafikiri hii concept nishaizungumzia. So tuhamie kwenye concept ya Kizibo kuwa mkali kwa Sonia. Huyu ana lengo, yani lengo kubwa bila kupepesa macho. Kizibo anatamani kuonekana ni mtu ambaye anaaminika, yani anajenga uaminifu hapo nyumbani, hata kama Karobo akaja kazungumza baadhi ya mambo, Mdoli kwa sababu ndiye mpinzani wake mkubwa, amini ndiye mtetezi wake mkubwa hapo nyumbani, na Baba Karobo ni mpinzani wa mdogo wake kwa maana ya Kizibo, basi atakapokuwa anapenyeza baadhi ya mambo, Mdoli atakuwa mwepesi kuweza kuyakubali kwa sababu ameona moyo alionao Kizibo ni wa kumsupport katika moments ambazo zina happen hapo nyumbani, na ndiyo kusudi kubwa ambalo yanaweza kulifanya. Na sio hiko tu, bali tunasubiri kuona baba yake mdogo na Mdoli atakapokuja kuomba msamaha, ni kitu gani ambacho kitaendelea katika hii nyumba. Huenda mambo akawa ni mazuri au ni mabaya zaidi. Na katika concept ya mwisho, nimejaribu kumwangalia Remi na kutafakari kile ambacho ameambiwa, nikasema yawezekana kweli akaja kutengeneza uhusiano mzuri kati yake yeye na Karo, na ikawa possible kwa amini Patronize kuweza kusaidika kulingana na malengo alionayo nani Karo kwa Patronize. So hii itakuwa ni chachu ya Remi kupandikiza upendo huo kwa Karo, ukaenda moja kwa moja mpaka kwa mama yake, wakaweza kumpenda huyu binti na maisha akawa smart. Kwa hiyo hii ni moja kati ya movement nzuri na kubwa kuweza kuhappen hapo mbele. By the way, hizo ndizo concept ambazo nimeweza kuanalyze kwa akili yangu binafsi na mawazo msaidifu kulingana kile ambacho tumekiona. Sasa hebu tuzungumzie mambo mawili ya msingi sana. Jambo la kwanza, hebu naomba niambie, kwa mfano upo na mpenzi wako sawa, na akakubebea mimba na tuseme ulikuwa haupo tayari kusikia mpenzi wako ana mimba, lakini unampenda, utafanyaje? Utakubali ama utakataa? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa mfano ikatokea ex wako ulishazaa naye mtoto, alafu siku akaja kumchukua mtoto wako akatembea wakale bata siku mbili tatu, utamruhusu ama hautamruhusu kulingana na matukio mazito ambayo ameshawahi kukuchapa? Mimi nafikiri majibu hayo yatakuwa yamekufundisha kwenye maisha zaidi ya kile ambacho nimeweza kukichambua na ambacho tunazidi kukiona. Mimi nisio na mengi sana ya kuzungumza kwa leo, tuishie hapa. Tutaweza kumeet kwenye next episode katika uchambuzi ambao utakuwa smart sana. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.